Ni mwendelezo wa habari za kimataifa kutokea bara la Ulaya kuhusu mzozo wa kivita unaoendelea baina ya Urusi na Ukraine, ambapo inaelezwa kwamba shehena ya makombora 1500 ya kutungulia ndege aina ya Strela na bunduki 100 za MG3 zimewasili nchini Ukraine kutoka Ujerumani. Shirika la habari la Ujerumani limewanukuu baadhi ya maafisa wa serikali ya Ukraine wakisikika wakizungumzia swala hilo. Waziri wa mambo ya nje ya Ujerumani Annalena amesikika pia akisema kwamba vifaa zaidi vya makombora ya Strela vilikuwa vinakwenda Ukraine kufuatia kucheleweshwa kwa uwasilishaji. Uvamizi wa Urusi nchini Ukraine umeifanya Ujerumani kubatilisha sera yake ya kihistoria ya kutopeleka silaha katika maeneo yenye mizozo. Katika nukuu yake, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani amesikika akisema kwamba sisi ni mmoja wa wasambazaji wakubwa wa silaha katika hali hii. Haitufanyi tujivunie, lakini ni kile tunachopaswa kufanya ili kuisaidia Ukraine. Makombora ya Strela yalikuwa katika orodha ya jeshi la zamani la kikomunisti la Ujerumani. Wakati hayo yakitokea juu ya makombora kupelekwa huko nchini Ukraine, inaelezwa kwamba imesikika milipuko kadhaa takriban mitatu katika mji wa Kiev, ambapo moshi mweusi ulionekana ukifuka katika baadhi ya maeneo. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi. Mchanganya picha Edwin TZA, mimi naitwa Mika Naba.